Anazungumza katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Yesu Kristo anazungumza kuhusu kuinuliwa kwake, yeye akiwa kama ni mwana wa Adamu. Anafunua lile fumbo la yule nyoka wa shaba aliyemfanya Musa kwa maelekezo ya Mungu kule jangwani akiwa na wana wa Israeli, kama Hesabu sura 21 mstari wa 4 hadi wa 8 inavyozungumza. Anasema hivi, Yohana 3:14-15, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila aaminie, atakayeamini awe na uzima wa milele katika yeye, huyo mwana wa Adamu. Anazungumza habari ya kuinuliwa kwake. Swali ni kwamba nini maana ya kuinuliwa kwa Yesu Kristo? Mbili, ni lini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Adamu aliinuliwa? Ili tukijua tuweze kujua namba tatu, faida, nini kimetokea kwa maisha au nini kinatokea kwa mtu anayeamini kwa habari ya kuinuliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya kuinuliwa kwa Yesu Kristo ni yale mateso aliyoyapata pale msalabani Golgotha. Yale mateso aliyoyapata ndiyo maana ya kuinuliwa. Lakini sio hivyo tu, baada ya kuteswa na kuutoa uhai wake na kufa na kuzikwa na kufufuka, siku ya tatu alipofufuka, baadaye akaja akapaa, na baada ya kupaa ndipo jina lake likainuliwa likawa juu ya majina yote. Ndipo alipoketishwa mkono wa kuume mwa Baba. Ndipo akarudi akasema, akarejea akasema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni, ya duniani na ya wapi? Na ya kuzimu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 anasema sisi tunaomwamini Yesu Kristo tumeketishwa pamoja na yeye. Pale alipo sisi tumeketishwa kwa kuinuliwa kwa Yesu Kristo kumetupa sisi mamlaka, ameturejeshea ile mamlaka ya kimungu ambaye Adamu wa kwanza alipoteza pale awali. Kuinuliwa kwa Yesu Kristo kumerejesha mahusiano kati ya mtu na Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 na wa 18 anasema kwa damu yake yeye huyo tumerejeshewa sisi tuliokuwa mbali na Mungu, tumerejeshewa yale mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo kuinuliwa kwa Yesu Kristo kulirejesha mahusiano kati ya muamini na nani? Mwanadamu na Mungu. Pia kuinuliwa kwa Yesu Kristo kumetupa utambulisho mpya. Tunajitambua sisi ni akina nani. Tumefanywa kuwa wana wa Mungu kwa sababu Yesu Kristo amefanyaje? Ameinuliwa. Tunatawala pamoja na Kristo Yesu. Kilichoinuliwa ni jina lake. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 anasema jina Yesu Kristo limeinuliwa. Katika hilo jina kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana, ni Mkombozi. Na katika hilo jina kila goti litafanyaje? Litapigwa. Inamaanisha kwamba jina lake limeinuliwa, liko juu ya majina yote. Kwa hiyo mara baada tu Yesu Kristo kuinuliwa, yaani kufa, kuteswa, kufa, kuzikwa na kufufuka na kupaa, alikuja kutambulisha yeye ni nani hasa na ni misheni gani iliyomleta, ni assignment gani ya kimungu iliyomleta. Na akatoa lengo lake. Lengo kubwa la kuinuliwa kwake ni ili awavute watu wengi kutoka katika ufalme wa giza na kuingiza katika ufalme wa nini? Wa nuru. Anazungumza katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 28. Anasema basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Anamwambia, mtakaponitesa, mtakapoona nimeinuliwa tayari, mtakaponisulubisha, mtakapoutoa uhai wangu, Ndipo mtakapojua kwamba sifanyi neno lolote kwa sababu nafanya kwa sababu nimesikia kutoka kwa nani? Kwa Baba yangu. Anajitambulisha kwamba yeye ni nani na nini kitatokea mara baada ya yeye kuinuliwa. Yohana 12 mstari wa 32 na 33 anasema Yesu Kristo anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Anasema mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Andika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 inazungumza habari ya kuhamishwa katika ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la nuru ya Kristo Yesu. Nguvu ya kuhamisha watu katika hali ya kutokuamini, katika hali ya makandamizo, katika hali ya vifungo, katika hali ya maradhi na mateso, katika hali ya giza. Nguvu ya kuhamisha watu inatokana na kuinuliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Inatokana na mauti na kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ili mtu aweze kuona nguvu ya uponyaji, ili watu waweze kupata nguvu ya masamaha ya ondoleo la dhambi, nguvu ya ulinzi katika Mungu, katika Kristo Yesu, lazima watu waelewe kwa habari ya Yesu Kristo namna gani alivyoinuliwa na nini kilitokea mara baada ya kuinuliwa. Ndiyo nguvu yetu ilipo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliinuliwa ili kuja kutambulisha mission, assignment aliyokuja nayo ni kuokoa kilichopotea, nafsi zote zilizopotea, zilizofarakanishwa na Mungu. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Alikuja kuiharibu nguvu ya mauti na dhambi. Yeye mwenyewe alifanyika kuwa ni dhambi ili yule anayeamini asiwe tena chini ya laana na dhambi, maana yeye alifanyika kuwa ni laana ili mimi na wewe tuwe mbali na laana. Kwa hiyo yote anayeelewa haya, laana inakuwa sio sehemu ya nini? Sio sehemu ya maisha yake. Nguvu ya dhambi na mauti inakuwa sio sehemu ya nini? Sio sehemu ya maisha yake. Hata maradhi, hata magonjwa, hata uchawi, ulozi, ushirikina hauna nguvu, kwa sababu kuna nguvu ya mauti ya Yesu Kristo, ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Alikuja ili awavute wote kwake. Wakati Shetani Ibilisi anamwambia, andika kwenye Luka sura ya 4 hata Mathayo sura ya 4, wakati Shetani Ibilisi baada ya kufunga, kuongoza Roho Mtakatifu na kufungwa siku 40 usiku na mchana, wakati anamwambia, anamuonyesha mioyo ya watu, anamwambia ukinisujudia nitakupa haya yote. Alikuwa anaonyesha mioyo ya watu, nitakupa hawa watu wote wamiliki. Yesu Kristo alijua njia sahihi kwake yeye sio kumsujudia shetani. Njia sahihi kwake yeye ni kujidhabihu, ni kuutoa uhai wake mwenyewe, kumwaga damu yake na kuutoa uhai wake mwenyewe. Akasema mtakapoona nainuliwa juu, nitawavuta wote kwangu. Injili ni uweza uletao wokovu. Kila anayesikia, aliye mgonjwa anaponywa, asiyeamini anaamini, aliye kwenye giza anawekwa huru, aliyekandamizwa anawekwa huru, aliye chini ya dhambi akisikia kwamba Kristo alifanya kuwa dhambi, anakuwa mbali na dhambi, anahesabiwa kuwa mwenye haki, hatia inakuwa mbali. Yule shetani ambaye ni mshtaki wetu anatushtaki kwamba sisi ni wenye hatia na makosa, tukijua kwamba Yesu Kristo aligongelea pale msalabani ile hati ya mashtaka, hakuna mashtaka yanaweza kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Hata kama mtu alinyonga, aliua, alifanya nini, haijalishi. Endapo tu unamwamini Yesu Kristo, tayari amefuta mashtaka yote, amebadilisha maisha yetu ya zamani, ametuvisha utu mpya. Ule wa kale